Zaidi kwa taarifa hiyo ambayo ni ya tanzia. Tukifuatia taarifa hiyo nyingine pia ya tanzia ni kwa wakazi wa mtaa wa Kisumu Ndogo katika eneo bunge la Nyali Mombasa waliamkia kisa cha kushangaza mno. Hii ni baada ya kupata mwili wa Esther Mwende akiwa amefariki. Mumewe amewaambia wanahabari kuwa chanzo cha kifo cha Mwende ni kuwa nauli, kwani alikuwa amemwomba amtumie nauli ili aweze kumsafirisha mwanao, ila mumewe akadinda kumtumia nauli. Na kwa sasa mwanaume huyo anaendelea kuzuiliwa na polisi, uchunguzi zaidi unapoendelea ili kubaini kifo cha mkewe.
Basi nikachukua jukumu la kumuuliza ni jambo gani ambalo limetendeka, naye akaniambia kwamba kulikuwa na masaibu kidogo ambayo yalitokezea wakati ambapo nilimwelezea mke wangu kwamba wiki hii nzima nimekuwa siendi kazini, kwa hivyo sina hela mpaka wiki ijayo. Basi akaniambia walipoongea hivyo tu alafu wakalala. Lakini maajabu ni kwamba akiamka akapata mke amejinyonga na ulimi huko nje.